La siku hivi leo tunalipata kwenye kitabu cha Biblia. Joshua mwana wa Nuni akiwaongoza Waisraeli, wakati mmoja akasimama kidete na akasema, mimi na nyumba yangu yote nitamtumikia Bwana, chagueni yule mtakayemtumikia. Hatimaye Joshua 24 verse 27. Joshua 24 aya ya 27 anasema hivi: Joshua akawaambia watu wote, tazama, jiwe hili litakuwa shahidi juu yetu, kwa maana limeyasikia maneno yote ya Bwana aliyotuambia, basi litakuwa shahidi juu yetu, msije mkamkana Mungu. Narudia kipengee hichi, Joshua chapter 24 verse 27. And Joshua said unto all people, behold, this stone shall be a witness unto us, for it hath heard all the words of the Lord, which he spoke unto us. It shall be therefore a witness unto you, lest ye deny you God. Joshua alipotazama kongamano, kadamnasi kubwa la watu walilowaongoza, akasimama kipindi kimoja akawaambia, sikizeni niwaambie wapendwa, ya kwamba jiwe hili lililo mbeleni mwangu. Akashika jiwe jabali, akasema, hili jabali limeyasikia mambo yote uliyofundishwa, basi kama utamkana Mungu litakuwa shahidi. Mtazamaji, ni mengi ambayo umefundishwa, aidha kanisani, aidha kwenye skuli, aidha kwenye vyuo vya kihistoria, vyuo vya mafundisho ya Biblia, darasa la ubatizo, na popote unapokuwa wewe ni shahidi ya kwamba lazima kuna jiwe. Aidha kanisa limejengwa na mawe, aidha mimbari yenyewe imejengwa kwenye mawe, au pia ukutani kuna mawe. Hayo mawe ipo siku yatakuwa shahidi juu yako kama utamkana Mungu. Usimwache Mungu, atakuwa pamoja nawe milele na hata milele. Na hilo ndilo wazo la siku. Mungu akubariki. Basi tunarudi moja kwa moja kupata jumbe ambazo umezituma, kwani kipindi hichi ni mubashara KUTV. Jina